Katibu wa UWT kata ya Kitunda Bi Lilian Munisi amewataka wanawake kujitokeza kwa wingi pindi wanapoalikwa katika dhifa za wanawake. Katibu huyo Bi Lilian Munisi ameyasema hayo kwenye uzinduzi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi lililofanyika katika ukumbi wa Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo ya Kitunda. Baada ya kuzungumza hayo, Bi Lilian Munisi ambaye ni katibu wa UWT kata ya Kitunda alimwalika mgeni maalum diwani wa viti maalum kuzungumza na wanawake, na moja kwa moja utamsikia mheshimiwa diwani wa viti maalum.
UWT Mara. Jamani, asanteni sana, sina mengi ya kuongea. Nina washukuru sana wana Kitunda, lakini naweza kusema neno moja tu. Nashukuru meza kuu, na tusaidiane, tushirikiane na tupeane maarifa. Mimi nataka kuambia jambo, wamama, mkiambiwa kuna mikopo hapa hapatoshi, lakini mkiambiwa njooni kuna jambo la wanawake tushirikiane, inakuwa ni ngumu. Kata ya Kitunda ni ngumu sana kuwaita wamama. Naomba mkiitwa mje. Hivi siku Yesu anakuja mtaijua kweli? Yaani utashangaa wenzio wamepaa wewe umebaki, kwa sababu unatarajiwa kuambiwa Yesu anakuja. Kuna siku tutaita wamama wakati wa mambo mazuri, utasikia kwenye bomba ukiwa nyumbani. Kwa hiyo naomba mjiandae wakati wowote, hata tunapoenda makanisani, msikitini, tunajiandaa, hatujui siku ya kufa, si ndio?
Ndio.
Tunaandaa, hatujui siku ya kufa. Tujiandae kila siku, siku Yesu anakuja utaijua. Karibuni sana Kitunda. Mimi naitwa Lilian Frank Munisi, ni katibu wa kata hii ya Kitunda. Karibuni sana.
Wanawake oye!
Oye!
Jukwaa la Kitunda oye!
Oye!
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, asante mwenyekiti wa wanawake wote wa Jukwaa la Kitunda, bosi wangu, katibu wangu wa wanawake. Nilisema asipoongea bosi mimi siwezi kuongea. Sisi madiwani hao ndio mabosi wetu, wao ndio wakisema na sisi tunasema, hasa viti maalum kama mimi.
Sawa sawa.
CCM oye!
Oye!
Niliyesimama mbele yenu naitwa Eva Nyamoyo, ni diwani viti maalum kutokea kata ya Kitunda, lakini na hudumu wilaya nzima ya Ilala. Ni mwakilishi wenu kutokea kata ya Kitunda, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, jiji. Si mnajua Ilala ni jiji?
Ndio.
Jiji, sio jiji ya Ilala, jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru itifaki imezingatiwa. Mimi niseme tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa wakati huu wa mchana. Ratiba ilikuwa ianze mapema, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba mimi nataka mwende mpaka masaa haya. Tunamshukuru sana yeye.
Ndio.
Lakini niwashukuru sana wakina mama wenzangu wa kata ya Kitunda kuweza kuacha kazi zetu nyumbani za kuwapikia watoto wetu, baba zetu, kwa maana waume zetu, kuja kufungua jukwaa letu la Kitunda kwa leo. Kitunda oye!
Oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa muda mchache tu kuzungumza kisha nikusimamishe. Na mimi nataka niongee vitu vichache sana ambavyo pia wenzangu wamevigusia. Alisimama mtendaji mama Maendeleo, si ndio? Mama yetu Maendeleo amesema jambo letu linaanza. Mmemsikia mama zangu? Sasa jambo halianzi kiholela. Kitunda tuna kawaida ya kuchelewa. Mama Maendeleo, ni kuombe mimi kama bosi wako nikwambie, kama wewe umenusa, umeona jambo linaanza, shirikiana na viongozi wa chama wakuitie sana mikutano ya wakina mama, shirikiana na mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata, waite sana mikutano ya wakina mama uwaambie, na hata vijana, kwa sababu mikopo inakuja. Akisema jambo ina maana ni mikopo, si mnakumbuka mikopo ambayo ni hela yenu ya walipa kodi wa jiji la Dar es Salaam mnayokuwa mmetoa. Tunatoa 10% ya yale mapato tunayokuwa tumekusanya kama jiji, 4% kwa wakina mama, 4% kwa vijana, 2% kwa walemavu. Lakini hatutoi ovyo ovyo. Mama Maendeleo anajua ni lazima tujiunge kwenye vikundi.
Vikundi vya watu tunaofahamiana, si ndio mama zangu? Kwamba wao usimchukue Mama Juma, kumbe amekuja mtaani kwenu, amepanga na siku mbili anaondoka, amuone, mkishachukua hela anaingia mitini, mtadaiwa nyinyi. Ni kwamba tuunde vikundi vya wamama tunaofahamiana, tukavisajili kwa kutumia Mama Maendeleo. Tuwe na katiba, tuwe na kanuni, Mama Maendeleo tupate cheti kwa kutumia yeye, atatusaidia. Ndio kazi yake kuwa hapa kwenye kata, ndio anachotakiwa kutufanyia wanawake sisi na vijana na walemavu, kwamba tupate hizo huduma, kwamba twende tukapate cheti. Kabla hujawa cheti, huwezi kuwekwa kwenye mfumo kabla hujapata cheti chako. Tuwekwe kwenye mfumo, mfumo unasoma mpaka TAMISEMI. Kwa hiyo sasa tusipojisajili tutajikusanyia pale kwa Mama Maendeleo, alafu mwisho wa siku tutakuwa tunasema hatupati mikopo, hatupati mikopo. Tukidhi vigezo. Tumeelewana mama zangu? Lakini tukawahamasisha vijana wetu, vijana wa bodaboda, wamama wa makundi maalumu, lakini yani wale walemavu, kwamba utaratibu ni huu. Lakini tutakapopata mikopo turudishe. Wako ndugu zetu wamechukua hapa mikopo mpaka leo wanadaiwa. Uongo Mama Maendeleo? Hawajarudisha mikopo. Ni ngumu kuletewa mikopo. Pesa hizo hatupewi kama hisani. Huwa tunachukua, tuna mikopo mnaita mikopo ya nini? Mara kausha damu, si ndio? Mara shikilia dera, si ndio ipo mama zangu? Mara sijui finka, si ipo? Mara asa, si ipo? Sasa mkopo wa Mama Samia ni mkopo rahisi sana, hauna riba. Ile mikopo mingine ina riba. Kwa hiyo afadhali ukichukua hii, ukichukua 500,000 unarudisha 500,000 kamili mpaka inaisha. Ukichukua milioni 10 unarudisha milioni 10. Ukichukua milioni 10, ukichukua milioni 150 unarudisha milioni 150. Si ndio kikundi? Nimewasikia mnasifiwa, hongereni sana. Tuwapongeze wakina mama wenzetu. Kwa hiyo mama zangu, ikifika hilo jambo basi tuwe tumeshajikusanya wakina mama tunaofahamiana, tukachukue hiyo mikopo na tuirudishe. Lakini jambo lingine ameongea dada Claudia hapa, wakina mama jamani, tunakuwa wavivu kulea watoto wetu. Alichosema ndio uhalisia wa maisha yetu ya sasa. Sasa hivi wakina mama tumehamishia maisha yetu kwenye hizi simu. Mama akiamka nyumbani kwake, hata kama sio mjasiriamali, sio mfanyakazi, lakini ana mfanyakazi wake mwingine anamfanyia kazi huko, yaani amemwajiri. Yeye kazi yake akiamka, cha kwanza kitandani ni kuwasha simu. Atawasha simu, ataingia kwenye WhatsApp huko, ataingia simu wapi, anaangalia tu mambo ya udaku udaku. Tuache. Tunasahau hata wadada zetu tunawakabidhi wasichana wa kazi, sio sahihi. Sasa kibaya zaidi ni kwa mtoto. Wanasema mtoto wako mlee mwenyewe, usimwamini hata dada wa kazi anayekuja nyumbani kwako 100%. Wadada wa kazi wanatuharibia watoto. Usiwaamini wale vijana tunawaajiri majumbani kwamba wafanye kazi kwenye ng'ombe, wafanye kazi kwenye mabanda ya kuku, wafanye kazi kwenye garden, wanatuharibia pia watoto wetu. Lakini usimwamini hata kaka yako anayekuja nyumbani kwako au mdogo wake wa kiume. Mtoto halali na mgeni. Umeshindwa mama, lala naye wewe mwenyewe kitandani huko, wewe na mumeo. Mwacheni mgeni na chumba chake. Siku hizi wenzetu ambao hawataki watoto wao wapate tabu, wanachofanya akija mgeni anamchukulia gesti, anaepusha. Wewe usiku utaenda kulala gesti, mchana utakuja hapa muda wa chai, ukimaliza rudi gesti kapumzike, mimi nimeenda kazini. Ukirudi kutoka kazini, mama atakuja, umetoka kwenye biashara ndio. Usimpe nafasi peke yake ya kubaki na watoto wako. Wao ndio wanaotuharibia watoto. Hawa wageni wanaokuja majumbani kwetu ni anko, ni anti, sijui ni mtoto wa anko, ni mtoto wa anti. Hapana, hatukatai wageni, lakini mgeni akija umuentertain kwa kiasi, kwa maana usimwache akawa huru sana na watoto wako. Lakini hata baba zetu, mama zetu, tunajua kwenye familia tunapitia changamoto za kutengana, kwa maana kuachana, si ndio? Mama, usiache mtoto wako na baba. Wanasema mtoto ni wa mama kwa sababu mama na mtoto tumeunganikana utumbo. Pale anapokatwa kitovu ndio ndugu wa wewe na mtoto. Baba alitunga mimba tu pale, alafu baadaye atamlea, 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 ataenda hivyo. Kwa hiyo baba kumzalisha mtoto wake haoni shida, baba kumlawiti mtoto wake haoni shida, sijui tunaelewa. Lakini mama, hata kama baba huna, watoto wako huwezi kubali walale njaa. Uongo kweli? Hata kama baba huna, huwezi kukubali watoto wako wasiende shule. Uongo kweli? Kwa hiyo nilisema pia mgeni rasmi, niombe radhi kuchukua muda wako kwamba wakina mama tukikutana kwenye vikao kama hivi tukumbushane. Lakini swala hili la jukwaa, Jukwaa, wakina mama tupendane, wakina mama Kitunda tuko wengi. Tukiitwa jambo kama hili na tuje tusikilize. Leo tunaanza kwa uchache, au wakati tunaanza labda tumepigana maneno ya shoti, tuache shoti, tuache kupigana fitna eti kwa sababu amefanya huyu basi jambo hili lisiende, kwa sababu amefanya huyu jambo hili lisiende. Hapana, kitu cha wanawake ni chetu wote, na wanasema wanawake tupendane sisi wenyewe. Mimi nakataa ile kauli ya kusema eti adui wa mwanamke ni mwanamke, sio kweli. Wanawake tunatumika vibaya, tuache kutumika. Ikitokea jambo kama ni la sisi wanawake, basi na twende kwa wingi tukasikilize kwa wingi. Sasa leo mgeni rasmi akiamua kutugaia hapa hela, tutaondoka nazo na yeye atarudi nazo nyingine. Uongo kweli? Kwa sababu tumekuja wachache, lakini wakina mama tuko wengi. Sasa tukitoka hapo nje sasa, hey, yule mgeni rasmi aliyekuja kwa sababu alikuwa mrembo mrembo mpaka rohoni kwake, ametugaia mpaka hela bwana. Kila mtu anatoka na 10,000 au 20,000. Wengine yeye ningeenda. Ukiitwa njoo, usikatae wito, kataa neno. Baadaye umekuja hapo unaambiwa nimeitwa, lakini kumbe humu ndani kuna kuchinjana. Ah, mimi hilo sitaki, unageuka unarudi zako. Lakini tunakuja kupata maneno mazuri kama haya. Haya, nani alijua kwamba mama maendeleo leo atatuambia kwamba jambo la mkopo linakuja? Kuna mtu alijua? Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwa tunaitwa basi tuwe tunakuja kusikilizana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa basi nikushukuru sana, karibu sana kata ya Kitunda. Mimi ndio diwani wao viti maalum ninaowakilisha kwenye